What's up, everybody? Your guy the Tap. Have you guys seen the Russian? Have you seen the videos of the Russian brother? Have you seen what the Russian brother has been doing? First of all, I would say that is very wrong. Recording people without their consent is very wrong. He needs to be prosecuted. But this being Kenya, nothing gets done to people from outside. Angefanyiwa mambo akuwe kama funzo. Lakini yote tisa kumi. Have you seen your ladies? Have you seen your girlfriends and your wives? And you're still asking me, Obinna, you need to get married. Nioe nani? Nijikute. Ha! He? Married women. Sijui, yani, hey. The pick is very easy. Like, kama I'm saying mzungu, hi, hi is enough. Let's boom, boom, chitty, chitty, bang, bang. Hey. Hey. I've not watched most of the videos. Mimi niziona pale kwa Malcolm, wachaji na manyonyo is. And I'm like, I'm not going to find it elsewhere because I don't want to see the most graphic ones. So nimeona machages, ma video mbili, machages na manyonyo amepost nini nini, nikasema we. Na machages na manyonyo aka explain story, nikasema that's enough. We out. And you know, that is just a recorded beat, eh? That happens to your women every single day. And then now you know the most sad but the sad bit about it is women would never know the person with good intentions. You see, like if when these ladies were saying yes, they thought the guy had good intentions. And that's what happens, even with us dudes. Like today I'll meet a shorty. I might have good intentions. I tell her, she says no. Or I might not have good intentions. I tell her, she says yes. I hit and run. Nini, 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 nini. So hapo ndo kuna tu shida, man. So these ladies didn't even know them. It's just like, oh, light skin brother, I'm about to get me a visa. This gonna be better. Little did they know, man. Now imagine them seeing the videos of themselves online. Imagine the embarrassment. Now my colleagues that you work with, probably your boyfriend, your husband, your pastor, your children, your relatives. Hey, so bad, man. Mademu wakiplay hard to get, tuna complain. Wakikuwa easy to go, munawapost. In whose hands are we safe? Hey. Mimi nimeona hiyo video. Hey, wacha nikae. Soko ni mbaya. Soko ni mbaya. Like I always say, when you expect disappointment, you never be disappointed because you expected it after all. Sasa mimi niwache tu nikae hapa kwanza. Soko ni mbaya.
Happy Valentine, my people. We, mimi ndio natoka kuwatch series ya The Russian Guy. Oh my God, guy. Wasichana, tulifika hapo lini jamani? Unajua mimi kitu inanishangaza. Sasa hii kuna mwanaume amekaa mahali anasema mimi na online no, hayuko Facebook, hayuko TikTok. Yaani saa hizi sisi ndio tunamtumia video za bibi yake akiwa na The Russian Guy. Kitu kingine inashangaza, huyo jamaa struggle hapo kwa editing. Tunaona tu salamu kwa room, salamu kwa room, salamu kwa room. Man, before mblame ladies wako cheap, tuseme tu ukweli. Saizi mzungu mwanamke akifanya the same vile jamaa amefanya, uko sure bwana yake atapatikana hapa? Anyway, happy Valentine's Day. Najua ametuharibia jamani. We naye the Russian guy, ungefanya hii kitu on Monday. Unangoja one day to Valentine unaanika vitu. Sasa hii Valentine imegeuka, sasa ni kuomboleza. Anyway guys, wale mnapendwa, happy Valentine's. Wengine wache tuendelee kuona episode na series, tujue ni wangapi wako hapo. Naweza kaa hivi kumbe wako pia wako hapo. Fuatilia series.
By now niko sure umeona the Russian guy ama mzungu mwenye ameanika mademu wetu, wamama, mabibi, hachagui habagui. Na kitu ningependa kuambia wanaume, mpatie wanawake wenu pesa because mnagongewa na wazungu. Number 2, ningependa kujua kwa nini huwa mnatunyima sisi wa Kenya, mnapea wazungu. Sababu huyo mzungu sisikii mahali anasema twende nikupatie pesa. Nyinyi mna assume tu ni mzungu atanipea pesa, kumbe yeye anachukua filamu za kwenda kukuuza huko kwao.
Because I am sure huo jamaa ako na more than ametuonyesha. The third thing, it is very painful to see people I know kwa hizo videos. Jameni, unajua kuna wale wasichana unaonanga unasema, "Ah, out of my league, huyu sitachokoza, huyu anakaa kwa ligi yake." Kwa nini unatekwa na 990? 990 ndio inakuteka. Breakfast ya one of our favorite restaurants na Uber ya 320 napelekwa Mwihoko. Why? Don't understand. Anyway, to each their own. Sisi tumeenda kukunywa pombe on your behalf sababu you have stressed us enough. Kwa nini mumetufanya hivyo? Juu tumeanikwa as a country anyway, because our girls have decided that wakiona mzungu ana assume ako na pesa. Jameni, what is wrong, my dear sisters? Ni nini hatuwapei? What are we not giving you? Lile wewe kanise we mundu funda, you need to do better. Are we together? No, tukimwendete either way. Moto ni ile ile. Mirayas for Mirayas. Hello. Funda beshaja.
When I say that some of our Kenyan girls are very cheap, they are going to give themselves out for money even to wild animals, you not agree with me. Have you seen the Russian guy who is sleeping with even Mama Mboga? Eh? I am from Russia, my English not good, come with me. And they follow, literally. Hmm? When our Kenyan girls, some of them, again, not everybody, see a white man, a mzungu, they don't care whether he is a devil, whether he is after their soul, they don't care. If this man was a killer, then he could have killed everybody. Hmm? Tena kuna mama nimemuona na watoto watatu amewashika mkono kwa barabara, and the next recording she is jumping with the mzungu in the house. Hmm? Kenyan girls, when you see money, you don't even remember your dignity. Wengine mnakutwa mkitoka kwa kanisa, wengine mnasalimiwa kwa barabara. You look good and you're all over the place, telling him how single you are, how you are broken by your girlfriend, boyfriend. Are you even ashamed of yourself? Oneni sasa, nyinyi wote mko na ukimwi. I hear that he's positive, sleeping with everybody. And the only country that he knew and he was sure atapata cheap girls was in Kenya. And he was not wrong. Because tell me why any girl that he greeted, he ended up in bed with them. Kwa sababu mumeona mzungu na mumeona pesa, na ndio maana mnaolewa na wazungu wazee wenye wamefika ni mafossils, Homopithecus, wazee kabisa. And then mnakuja mnasema what the heart wants, the heart eats. Huyo mzee angekuwa bila pesa ungemfuata, eh? When I talk about these things, oh, Jano, you are accusing the victims. Who is the victim here? They were not, hawakuvurutwa, hawakukidnapiwa. They walked willingly to the house of this man. I feel for my country. So unfortunate. Go and watch out those videos of Russian guy. Maybe bibi yako ako hapo. Because I've seen older women, mabibi ya watu. Sijui mtaambia nini watu. Kama girlfriend yako ako hapo na hujakutana na yeye tangu that incident, run. She is sick. Ni pesa wanatafuta. Mumekataa kufanya kazi kabisa, you want easy money. Mtaipata. Hayo tu kwa sasa.
Ni uchungu tena ni uchungu tena ni uchungu sana kuona kwamba kuna Mrasia ambaye kwa Kiswahili ni Mrusi ako na virusi anasambazia wanawake wetu wa Kenya. Ni uchungu sana kwa sababu unajua na nasikia bwana hadi anawarekodi bana. Sasa hii nimelala, lakini the next step from hapa hivi naenda hadi airport ili Mrasia aweze kuzuiliwa vile nilivyofanya Kimarion na IPA. Wale wanawake wote ambao wamerekodiwa kwa hizo video, nataka mni DM before it gets more serious. Mni DM ili niweze kuwatafutia haki, kwa sababu mimi kazi yangu hii Nairobi ni kusaidia wanawake. Na ujue ni uchungu sana kuona kwamba hii video imetoka na ni Valentine's bana, kumaanisha ndoa mingi sana zimevunjika. Huyu Mrasia mimi nitamchukulia hatua, Wacha nitoke hapa hivi sasa, nitoke ili akaweze kuzuiliwa katika airport. It is getting more serious. It is getting more serious. It is getting more serious.